Kwa mtazamaji wa TBC1 na Watanzania kwa ujumla kuendelea kusherehekea zawadi ya maisha ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye hapana shaka katika kipindi cha uongozi wake aliendeleza yale mazuri mengine yaliyoanzishwa na marais waliostaafu na mambo mengi yakatokea katika kipindi cha uongozi wake ambayo yana maslahi na wananchi wa taifa la Tanzania, vile vile mfano mkubwa kabisa kwa viongozi wengine mbalimbali barani Afrika na duniani. Ni rais ambaye alipata umaarufu mkubwa kwa kuzungumzwa. Na mtazamaji wa TBC1, hivi sasa shughuli karibia inaanza na viongozi ambao wamefika. Naam, Samia Suluhu Hassan, rais mteule ambaye ataapishwa muda si mrefu kutoka sasa, hivi sasa ameingia hapa.
Asante ndugu viongozi, naomba mketi.
Kiapo cha Rais.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kiapo, kinachofuata sasa ni taratibu za kijeshi, na nakuomba sasa uelekee sehemu iliyoandaliwa. Naomba viongozi wote tuliopo hapa tutabaki, isipokuwa meza kuu pamoja na viongozi walioteuliwa kwa wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao wataambatana na Mheshimiwa Rais kwenda kwenye itifaki ya kijeshi. Karibu Mheshimiwa Rais.
Mtazamaji wa TBC1, Samia Suluhu Hassan ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameapishwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma, na kinachofuata sasa ni kwenda katika ukaguzi wa gwaride. Ndizo taratibu rasmi ambazo zimeelezwa hapa. Muda si mrefu kutoka sasa ataambatana na meza kuu ambayo ina Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, vile vile Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa na vile vile Spika wa Bunge Job Ndugai pamoja na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma. Hivi sasa ametoka kwa ajili ya kuelekea kwenye gwaride na huko wapo.
One tayari zoezi ambalo lilitaraji kufanyika limefanyika, ambapo Samia Suluhu Hassan ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kula kiapo punde hivi akisimamiwa na Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma. Zoezi linalofanyika hivi sasa mara baada ya kula kiapo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atakwenda katika eneo lingine ambalo zoezi litafanyika ni kukagua gwaride maalum la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mara baada ya hapo, kwa mujibu wa ratiba, atapata fursa ya kuzungumza na baraza la mawaziri, lakini pia atapata fursa ya kuzungumza na Watanzania. Na kama unavyojionea hapo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Samia Suluhu Hassan akitembea katika Ikulu ya Magogoni kuelekea katika sehemu ya pili ambapo sasa atakagua gwaride rasmi na atakuwa ameambatana na viongozi ambao wataenda naye hapo. Tutafanya mpango hivi punde tu tukupitishe hapo katika eneo la pili hapo, ikiwa ni Ikulu ya Magogoni, na viongozi mbalimbali hawa wako hapo, ulinzi na usalama, wakitembea hapo katika zulia, ambapo kama unavyomwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan punde tu baada ya kula kiapo, na pembeni hapo yuko mkuu wa majeshi akiwa ameambatana naye, viongozi wa ulinzi na usalama wakiwa wameambatana naye, na bendera hizo, bendera ya rais ikiwa hapo, na atakwenda katika eneo maalum Rais Samia Suluhu Hassan, na tayari amekwisha simama, na punde hivi nikupe moja kwa moja matangazo haya uweze kuyapata kwa uhalisia wake.
Ya kuapisha, nipo tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais.